Hadza or Hadzabe is one of the tribes found in Tanzania. It is a tribe found between Lake Eyasi and Serengeti National Park. It is a tribe which until today is living in the first Stone Age on rely hunting, roots and wild fruits in their daily life. Hadzabe is not a huge tribe as they are other tribes in Tanzania, but today we are talking about it due to uniqueness of its language on the pronunciation but their life in general. After a long journey from Morogoro, eventually, we are arriving at their place even though we are tired, but passion and our mission is deeply to know their life, if we start to compare it with our lives living in cities. I beg you to stay with me, your walker and narrator Shafi Kimanga from Ranci TV. Welcome.
Ubona tete so
Ya baadhi
1. What are the dating procedures? Step towards marriage.
Hu'unaya suchita akutina kwiko yo ela yeta a etsaku isahaku. Basi ndio hu'uname amachaye ta atoena tsi e ena paka se cheka a olanaku. Se kakama uno atoena akasume so ichia a akwete.
Anasema hivi,
It is said their procedure to marry as they come the elders or old people from the male side in one household to another household for the intention to meet the daughter's family for the conversation.
sisi yaani kijana anaweza akatoka nje hapa akakuja kwenye kambi ingine akaelewana na ule mzazi wa ule binti, wakakusanyikana sisi wazee tukakaa pamoja na kujadili kwa kwao mpaka tukielewana, ndio wanaoana.
When they finish, they come back for the wedding preparation.
Wakioana tunajumuika kuwajengea nyumba kama hii. Wakiingia inabidi sasa tumfanyie bidii hiyo ile kijana atafute dume ya nini ya nyani, ile kusudi tukae pamoja, baba mkwe na mkwe akae wajadili kwamba hawa tumewaozesha wakae vizuri na nyumba yao.
Mahari.
Their dowry is 2 male monkeys and honey as well as goods.
Dume mbili ya nyani na ya pofu moja.
Akwiti koboko akata pe kwa pe site besa. Se akase ahama kwa pe site be e. Paka se eta atoena a uname wa abeya se etetese ya ama atoena ukwa eta shida. Ele yeta agilimbidako amako kukuieta ashan ako se ha matsie.
Yule binti anawezekana yule kijana anatoka hapa pata ile lengo ya kuelezwa na wazee kwamba msichana fulani
The parents have that duty to find a daughter for their son to marry. The female parents have a responsibility of raising children since childhood until they reach a certain age to join men in masculine roles.
nenda, tumeshaelewana na wazazi wake, nenda ukamchukue ukamlete wapi? Kwa mzazi. Kwa mzazi wanakwenda wanakaa vizuri, wanakaa kama wiki nzima hivi au mwezi, wanakaa paki yule binti azoee kwenye baba mkwe. Akishazoea ndio tunaitana sisi kwa pamoja.
Na nani anakuwa na jukumu la kulea watoto?
Sikimieta so asoweta a akusukoeta a akachokome beeta atowena paka se titisi betse ya tsie.
Jukumu lao wanapata kuhusu na wazazi wa
The head of household is the one who organizes the responsibility of their youth on that particular day, including hunting and finding honey, and the mother of household organizes her daughters and young people in their daily activities.
mkwe na jukumu wa mke wake ya wake wanaume na wale watashirikiana kuwalea wale watoto wao ambao watazaa paki watakuwa wamepata nguvu ya kukua.
Ndio wanapata manufaa ya kuishi kama vile ambao wamezaliwa na mama yao.
Mizizi inatumika kama nini kwenye jamii ya Hadzabe?
Mzizi ekwabi tuna kaicha ota ekwabi obe ashumuko angobabe a undushibi amanako. Basi ota teke atoena yo ngo oneta etsana yo sesekene mamako takandube etete yo tata yo asesekene kao atoena iye ope obe hadzabe.
Mzizi inakusanyika na mzizi nyingi tu, kuna
The Hadzabe society use roots as a toothpaste, not only that but also food on another time.
mswaki. Mzizi inatakiwa, mzizi ni nyingi ya kwenda kufuatilia kama madabi, kama mzizi anaitwa shumuko, ndio wanakwenda kuchimba, wanakusanya ile, kuna mzizi ile refu refu kama viazi, wanaleta, wanaendelea kukaa na wazazi, wanachoma, wanaendelea kula na watoto. Alafu pia na hapo hapo wanapangiliwa kwamba tukimaliza labda wanatawanyika kwenda kutafuta matunda zingine kama madabi labda.
Kwa mizizi inatumika kama chakula na inatumika kama dawa.
Inatumika kama chakula.
Kama chakula. Zikoje dawa zenu?
Hadzabe have no hospital but usually are treated themselves by using roots and leaves of trees depend on such relevant disease.
Na kila aina ya dawa yetu sisi ambao tunatumia tunayo, ambao hatutumii sana sana dawa ya hospitali.
Dawa ya obe hinqa otayo katla ikocha koko ohe yo hinqa iche manabite wa ikoeta kwese kekewe yo fa yo koko wa iko ishina ota obe a maka makwa komako komako tu ma atibi yo afafa ko owe ko ota aka asibitali ko malaini tete yo pakae koko o amo a olana.
Vitu kama moto, kukoka, labda sufuria, urembo, mnautoa wapi huko?
Obe makoko ya chita ota kwa ya emeda jirani ya yo chichi tabamina kosha tazo tamaina baala ko yo chita ikatsoko ya miseko mise otayo katiki ela atoena tsoko yo bahe mama kase iye.
Sisi sufuria yetu tunatumia kwa kubadilishana na makabila tunao
On the issue of fire preparation used to pierce special sticks until they find fire on that action.
wakati ya asali tunalina asali, tunafika kwake aisee, sisi hatuna kila kitu huko nyumbani kwetu, tunataka nini? Kitu ya kusaidia. Kama nini? Kama sufuria. Tunabadilishana na asali, tukipata ile sufuria siku ambayo tunao mnyama au nyama tunaipikia na hiyo sufuria, na ile hiyo sufuria tuwezi tukapata
But other things like jewels and metals or beauty and irons they get from other tribes whose they reach at town regularly to change honey and goods. This is done in terms of barter system.
Kama ilivyo kawaida ya jamii huwa zina utaratibu wa kufanya ibada. Kwa nyinyi Hadzabe ibada zenu zikoje? Ama yani mila kwenye ibada ama matambiko zikoje shughuli zenu?
Obe mila ya kosha ota haine a halungu beya basi mila ya katushina ya kaka obe hadzabe yo khokosho khokosho aku euka tikwa ika tikibe nganga ana ota i ayo ya ka ape yo noha yo zaza na etsana yo ama yo
The worship of Hadzabe is done during night time.
mila yetu sisi kuna utamaduni wetu sisi ambao ni pekee kuanzia wazazi walipotuzaa sisi mpaka tukakuwa tukapata ile mila.
It comprises prayers and thankful of the next day so that where they go to find anything to retrieve easily due to their last night prayers.
Mila yetu sisi tunafanyaga usiku, tunafanya mila usiku, Hata kesho asubuhi ukienda kutembea unaweza ukapata ile chochote kile ambao utaikuta. Na pia ile mila tukifanya, tunafanya, tunaombea Mungu wetu ambao ametuzaa na utaratibu ambao na maisha ambao tulikuwa nao hapa, na tunaombea zote kuhusu na ile mila yetu ambayo tunatumiaga usiku jioni.
The gradual of Hadzabe is to direct their youngs what should be done, like how to distribute food that comes from hunting.
Kwenye upande wa maadili ni kitu gani hakitakiwi kufanyika, yani miko? Nani hatakiwi kufanya nini katika jamii ya Hadzabe?
Jamii nina ya obe hadzabe ati biya tsabia ota tsabima. A ichibi ati yoka puna sangoba koyo ashane na ndubi lui chatena. Chocho kwa chocho kwa chocho kwa yo akayo mama mako. Fachana yo fa fakacha. Iye ota obe hadzabe. Ati biya shaanipi.
The Hadzabe tribe find water by digging in the rivers or sand currents.
Kwamba sana sana kama maji yetu hii ambayo tunatumia sisi, hatutumii sana maji ile ya kutumia bomba. Sisi maji yetu na utaratibu huko polini, maji yetu tunatakiwa tuchote kwenye juu ya mbuyu au kwenye mawe, ndio utaratibu inaenda vizuri. Bila hivyo utaratibu wa kwenda kuchota kwenye sijui kwenye bomba, na sisi utaratibu hatujuage kuanzia mababu zetu.
Kwa hiyo kijana akifanya nini linakuwa ni kosa?
Ni kosa.
Kitu gani kijana akifanya labda kwenu inakuwa kama vile ni kosa? Yani kama mimi vile labda kama kucheza kitu fulani ni kosa. Kwa Hadzabe ni kitu gani ambacho kinakuwa ni kosa?
Ubi tina hadzabe kosa ema elati kweso kosa ehe. Chia otayo kaama yo tozoma. Yo chechekani oma atoena masala kutsi iko paka sohama tsi e ena so akwe chaka ya ika kama akosa e. Bena tetsea otayo tozoma so. Kata e isa o obe wa ikoe ko ota tai. Bila so ochele waika kosa e. Iya ota elati.
If it happen a young person makes a mistakes in their procedures, especially in the hunting of animals, they are made to sit down and explain to him that mistake and to be guided well, and its punishment is to find the same animal that mistake occurred, and then they direct him by actions, as there are some issues are only done by men.
Ile ambao tunatenganaga, wanawake wanakaa pembeni na sisi tunakaa pembeni bila kuonana na wanawake. Ile kosa lake akikosea tu pale, lazima tumchukulie hatua, tumkalishe chini, tumsaishe kwamba umekosaje hivi, na wakati tumeshakurekebisha kwa juu.
Kijana akikosa anapewa adhabu gani?
Anapewa adhabu ya kutafuta mnyama kama yule ule aliyokosea yeye.
Kweso paka so tota komatiko. Iso zata kaanama akasume akutibese ba e basi bamusho otayo atoena taya atoena akwe eka mana zata mamana.
Kama amekosea kwenye nyama ya pofu au nyama ya swala, anatakiwa ile ile pofu auwe, ile kusudi ile makosa yake tumsaishe arudi salama, kama ndipo ambao tumeelekeza sisi.
Kuna wezi?
Upande nina ya obe hadzabe kweso waka ni seta na elati au akutina kwiko kaka sota ota tsi e ena ko pepe tataika watata anena itsabe
Uwezo letu sisi waza, uwezo letu sisi Wahadzabe, kama mfano kama kijana tumeona kwamba
basi ko tsekwa ikahe.
When a young man appears to have good potential and who follow their traditions is entrusted with the responsibility of leading the tradition for the sake of his generation and his society in general that revolve around him.
pata namna fulani vijana mwenye akili yake kudumisha mila pointi nzuri ambao hata akipata mji wake anaweza ile pointi na ile mila akaendeleza vizuri, kama ndipo Tulivyoendeleza sisi wazee, tunamwangalia vijana yule mwenye akili, akiwa akipatikana yule mwenye akili ndio tunakabidhi ile mila ile kusudi arekebishe yeye mwenyewe pia na ujukuu na watoto wake.
Starehe kubwa ya Wahadzabe ni nini baada ya kuwa wameshawinda, washafanya nani, yani starehe zikoje?
Kobe hadzabe ko ota afukulai ehe. Lutuwe otako ako sapizu wako. Yofukulai e chukua ya sane ama nako fuluni yako amayo sekeme amaye yo achuchukua ayasa. Ekwa bii shumuko ngobabe kila seme bamia atwena ozochana ya lutluyo. Taka haka toko tataka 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 yo akumbili tsichi he iye ope obe hadzabe fulai e asasa.
Starehe wetu sisi Wahadzabe, wakati tukiua mnyama mkubwa kama pofu, tunakusanyika wote, watoto, vijana, wazee, tunafanya utaratibu pale, tumehemea na bangi kubwa, tunavuta na tunafurahi, tunapiga na tamaduni ya nguvu pale, na wakina mama tunachanganyikana, tunafurahi, tunapiga kabisa ya nguvu, tunafurahi kama kawaida, pia na watoto wanafurahi.
The Hadzabe comfortable when they get big animal from hunting like antelope. The whole community gathers together and eat the meat, singing and dancing together and elders gathered and smoking.
Tosha bila waiko. La ina kuiko.
Chikina.
Kikilimoda pipe.
Yama imas.
Wa chenga biko sasa
Chikina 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 bayo chikina.
ona ika azarani zakatona.
Che.
Bebe. Ha tena tani na doko dot.
Chikina chikina.
Chikina tie na be na thakwa thakwa na be.
Bena.
Koko so uko
Eh.
Ita ta ama.
Akote ujaji.
Ishi akamukwa.
Jana kuita ko hupo.
Chitatia oma.
Ah,
Edi semu wa
Ah.
nyama shama.
ikoma.
Ah, aye, aye ngoli ko. Ai. Chitatia oma.
Oh, akwitip ko. Oh, akwitip ko.
Chitame bawa.
Ya kwa kui.
Isha oma.
Akui a.
Kaya ko tapi sikop.
Picha nako.
Adane kwempa.
Akwa za kwa.
Wala lu ga thot kwa.
Wala te. Gwa kwa chikwi.
Ya kwa ko he.
Ah, aku oh,
Wala mate itita.
Shaki wakati gweso chikie
Mtana aya. Mtana aya.
Mtana.
Ngoja tuanze.
Hiyo.
Zatame na zabiti na bekota okapi akapi ohe mkanda ane.
Umekuja kwa Wahadzabe ambao tunashona mkanda.
Ota angaye ota uchukwa ashumko ota aza ota oko tobo.
Tanganyika.
Lakate.
Tunaenda polini kuchimba ni mzizi
Mizizi inatumika kwa nini?
Ya kula.
Atata.
Choba ome.
Na be na tsakosa ayako malik.
Sisi hii tuna ni miti hii tunatengenezaga kwenye jamii ile ya kisu ya zamani ile ambayo tunafataga. Tunatengeneza kama jamii yake.
Okay.
Tembo.
Cheka aso. Ama kona kwe ko ahama gashenga na kwe wa ikoma elaha otayo zana kwa kosoko koyo asana a o obeto a ekekela yo zana yo ekekela yo kokowa a kwese zaza achabese ani ama kwese tla basi se tatas iha ota ama chombo wa ikoma zana ota ama na kwa kosoko koyo kongowa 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 zase takaso achabe yo chetan anana kwe babe kwe akayo tasa akasam wapeta togabe.
Hizi vitu tunaachana. Kuna vitu za maushanga ushanga zinatengenezwa na watoto wa kike na wanawake. Hizi maupinde ndio sisi wanaume tunatengeneza sisi wanaume, wanawake wanatengeneza hizi maushanga.
Vikileta hapa wateja ni wakina nani na wanauziwaje?
Amena hapa tunaletaga hapa, tunaweka kwa ajili ya watalii hapa, na ile ushanga ile pana wanauza shilingi 15,000 au 20,000 au 10,000.
Yo cheta ben okasho yo akayo tasa shilanga hama wapeta togabe ben okasho kwa cheta watalii biki.
Hizi maushanga tukiuza tunakwenda kubadilishana na mshale kama hizo ambao tulikuwa nao mkononi.
Mnabadilishana kina nani?
Na mang'ati.
Yeye mang'ati anapata wapi hicho chuma?
Hizo mang'ati si wanapataga huko mjini, wasi wanashukaga huko mjini.
Shakwa.
Na wewe?
Mwabaneka nako.
Kama abi o etabe.
Hamana.
Twende mama tuondoke. Ile chakula ya juzi walikupikia wale watoto walikula?
Eh.
Walipika.
Eh.
Huyu wa moja wapo huyu ndo alitoa msosi nje huyu.
Ah, ni kwa ese uko eh.
Ah oh. Ile pakata ni mala mota.
Uko mina kupita ba ina miti.
Chi i kebe na itibi.
Laka. Taka khem.
Ah. Ahora
Ta te tle ya mana kwa. Pasata na ka metsa.
Ke.
Oma ya.
Alo.
Etle. Wena thona na ta thash.
Obate.
Ko ani amo ake.
Lami. Sing.
Ah. Tushueko. Ku te bena apa kabako.
Kwa hiyo ndo familia yako?
Ha?
Ndio.
Kwatako.
Olana kwa ya kwa i. Si e na pe akati kwa be e.
Wakike.
Wapi nenda maka
Ndamaka
Kwani ulishataja jina lako kule?
Gangita.
Tena?
Gangita.
Ongeza sauti.
Na wa
Kubane on. Mankonkunne on.
Gwa ke asese.
Kaya me.
Umebe.
Apu kwa te pe.
Kwabidebe.
kutoka nyumbani.
Aha. Kwa nyumba kama hii, vipi kuhusiana na wanyama?
Mna kuku et ako ya obe hadzabe. Ako et ako kuku kwene otat iti ako so kuku ichakwa ngo hamana. Wala kalimo yote hamna ako so ngo. Wala udzame wala seseme wala chanjai hamana atoena.
Nyoka?
Ukuwa
Hizo dawa zinapatikana wapi ambazo mnachoma?
sha anapuna abish na ina.
Kwa hiyo wewe na familia yako ndo mnaishi hapa.
Hamana.
Kwa hiyo tukitaka kusema tuseme hii ni familia ya nani?
Gangita.
Ambayo una watoto wangapi?
Pipi.
Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Pipi chameko shuritinako.
Na hao wengine
Et ana pipi.
wenyewe hawasomi.
Akapisoma
Kwa nini wenyewe hawasomi?
Abamia.
Ni wawindaji. Aha. Yeye huyu anayesoma anasoma darasa ngapi?
Asibi la ine.
Yuko la 4.
Mkubwa wewe.
Yeye ni mdogo basi na kubwa.
Wewe ndio kijana.
Ole ta ole ma. Kama kwa tuta.
Kasi uche. Asa ama kwete khobonena itsie ya atome.
Cheche.
Khe athono bebe na athono. Khana cha.
Hadzabe use arrows with a special drug to intoxicate the animal when is targeted with arrow, and also dog for helping an animal they want to hunt.
Olha aí, pessoal, parece que eles encontraram uma coisa aqui, ó.
Nokoya mogesa kuku.
Olha o que eles encontraram.
Nokoya mogesa.
This was killed this monkey this morning. They killed, but the songs to make easier to succeed, it was dogs. The dogs was chase this monkey and they ran it away to the baobab tree, and he's going to shoot him with the arrow. That's why he's sick, because of the dogs. He's proud of his dog. That's the baboon skull, eh? Yes. And there are some.
Umiyama lab.
Ngana aya ma.
And this is the kudu horn.
Ngana aya.
Na mo sha sho chigil.
Sha sho ma aya na chikina.
And the leader was like, I mean, he was not really caring.
Perfect monkeys.
He was like, okay.
Bana ka itu ada.
The guy,
Yeah, perfect monkey. That's the black first monkey. Yeah.
Kuna makote ukoko.
Akutibe! Sase!
Zozote!
Kati yako i.
Kati yako mali kuda i kwemba. Ikaona ba kateta mama ya keta mo.
Paka ako kwa mababa.
Alama kwa paka e. Paka ina.
Iyata.
Chilangela nanja nashoka nende kapomabo. Chilangela nanja nashoka nende kapomabo. Otekeleka kiyabo
Kapo Chilangela
Chilangela otekeleka kiyabo
tekeleka
ona le tongo yo ona le danga
kapo
ela
kapo kapo
ela ela
Chilangela
otekeleka kiyabo
tekeleka kinende ya musembela nashoka nende kapomabo
kapukono
kapo
ela musia
lamosia
ela musia
lamosia
makipuna uwe
Gidawaje gidawaje kate chama ono lina corona kate chama ono lina corona
makipuna uwe makipuna
gidawaje gidawaje kate chama ono lina corona kate chama ono lina corona
makipuna uwe
gidawaje
makipuna uwe
These are a Hadzabe who make belts for beauty. Undoubtedly you have enjoyed and to understand something about the procedures and norms of this tribe. There are many in Africa continent. We promise to bring all of them. Thus be close with our channel and make sure you are going to be one among of the first people to get these articles. Until next time, you had me Shafi Kimanga from Ranci TV. Thank you and welcome.